Limetimia. Hivyo naamini kwamba nimebadilika. Nahitaji kuitawala dunia, nipate pesa nyingi, dunia initambue, sio Tanzania tu, hata nchi za nje zinielewe. Mimi ndio Ponda Maji.
Chalido,
Ndio bosi.
nimekuita hapa kwa lengo moja. Kuna safari ya kwenda Marekani. Hivyo safari ya kwenda Marekani haihitaji mtu mzembe, na ndio maana nimekulenga kati ya vijana wangu ambao wanachapa kazi. Nimekuamini kwa asilimia nyingi sana, hivyo jitahidi sana ufanye kazi.
Ondoa wasiwasi bosi. Kuhusu mimi kufanya kazi na imani mpaka unaniteua unaniamini.
Sana tu.
So hujapoteza kwa mtu unayemwamini.
Nisikilize Chalido, na kusudio langu moja. Unajua kupata pesa sio kitu rahisi kama unavyochukulia wewe. Kupata pesa kunahitaji ujasiri pia. Waga pesa sehemu ambayo kuna uoga uoga iendi, na yenyewe ina sita. Hivyo utakapokuwa makini, nitakupa njia nyingi sana za kupata pesa.
Kwanza nitashukuru sana bosi, kwa sababu hata mimi pia nahitaji kuwa mtu mzito kama wewe jinsi ulivyo. Unajua, lakini ni mabosi wachache sana ambao wameonyesha uaminifu kwangu.
Chalido, nataka nikwambie kitu kimoja. Pesa kama nilivyokuambia inahitaji moyo mgumu. Je, upo tayari kuwa na pesa?
Si una maana gani bosi?
Chalido, Chalido. Fungua akili.
Ingia. Ah, karibu.
Asante mshikaji.
Sawa, za siku. Asante. Unaendelea?
Endelea vizuri sio?
Ah, asante. Lakini mbona ghafla hivi kuna shida?
Hamna shida kipenzi changu. Utumishi tu nyumbani nasema ngoja nifike.
Sema una mambo. Nilikuwa na kazi hapa nafanya sasa, kulingana na muda na utaratibu umeni surprise. Karibu, chukua maji, kunywa maji hapo kidogo pata, ila hata hivyo umekuja muda mwafaka kabisa. Muda mwafaka, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji. Okay. Sasa sikia, Mimi ndani ya wiki hii nina mpango wa kwenda Ghana kwa ajili ya biashara zaidi, na hapa tu nilikuwa nafanya mchakato nikupigie simu ili ufike ofisini. I appreciate to be with you because I trust you. So kama nadhani nikikuachia majukumu ya ofisi nikaondoka, I think hutoniangusha. So kitu kimoja ambacho nataka ujue kabisa, napenda jinsi ulivyo stable, attractive, ni tofauti sana na historia yangu ya maisha nikicompare, kitu adimu sana, kitu chenye maana. So naomba uwe serious, zingatia sharti, ni sharti moja tu, moja tu, sawa, ya kwamba hauruhusiwi kuingia ofisini kwangu ukiwa umevaa viatu, awe mama awe baba awe mzazi wa aina yoyote, hata kijana, sitopenda ofisini kwangu aingie amevaa viatu. Na hiki ninachokwambia, kuja kuambia maana yake baada ya ndoa.
Ni sawa, nikuelewa mpenzi wangu. Mimi nitafanya kama ulivyoniambia.
Yeah.
Hamna shida.
Yes. Okay, sawa. Nakuamini sana.
Nakupenda.
Okay. Ah, mimi pia.
Kujisikilizia mimi pia.
Hamna, unajua sio kwamba nimejisikilizia. Kuna tukiwa kazini kama hivi tunachanganya mambo mengi by the way, yaani tunaongea hivi nishakumbuka mambo ya edit biashara, so usijali, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Yeah. Okay.
Chalido, una moyo? Pesa inahitaji uwe na moyo kaka. Pesa inahitaji uamue ndipo uimiliki pesa. Pesa haiwezi kuja kwako kizembezembe namna hiyo.
Sawa. Moyo mimi ninao. Yaani moyo ninao mpaka nafika hapa. Yaani moyo ninao wa kutosha.
Chalido, unaenda Marekani sasa. Kwanza shughulikia ile kazi ya wale mabinti watano. Kumbuka kuna bilioni 5 ambazo zinakusubiri. Utakapotoka Marekani ukirudi, basi utaenjoy maisha.
Basi nashukuru sana bosi. Kila kitu shakiweka sawa.
Chalido, tangia nilivyokuambia kwamba passport iko tayari na tayari Marekani, unajua kama mimi nimeishika mkononi, kitu kiko sawa.
Sasa baby, mimi ndo naondoka hivyo.
Mbona mapema hivyo?
Hamna, nataka niwahi, si unajua nyumbani nipo peke yangu eh.
Why?
Ndo hivyo kipenzi changu.
Karibu. Ni wewe ofisini kwangu? You? You? In my office. Mbaya zaidi, viatu ofisini kwangu. Hebu sogea hapa kwanza.
Mnakumbuka kabisa, sio kwamba sikufahamu, kumbukumbu zote zipo na kufahamu vizuri, naijua familia tuliyotokea, lakini mnakumbuka mlichofanya kwenye familia yangu? Mnakumbuka mlichokifanya kwenye familia yangu, mkaniweka matatani mpaka hapa nilipo? Mnajua nimefikishwa kwa niaba gani? Alafu leo unaingia ofisini kwangu umevaa viatu, hujui nini nacho. I say, vua viatu, vua viatu, vua viatu! Kusamehe mimi, nyinyi, my family, forgiveness never ever. Vua viatu vyako kama utaki out.
Brother, naomba unisamehe mwana.
Yani ina maana niko nachekesha, ina maana nachoongea sisikiki kiasi kwamba yani unanichukulia kwanza. Wife, nikikuelezea story ya hawa, mimi sikuwa hivi, mimi sikuwa hivi mpaka nafika hatua naweka sharti. Anyway, vua viatu, vua viatu kwanza. Kama unataka kuongea na mimi, naweza nikakusikiliza viatu vyako vikiwa nje. If you don't talk to me, go out.
Brother, sijaingia.
Oh. Damu inaweza kuwa nzito kuliko maji, ila kwa jinsi ninavyoishi mpaka sasa hamjui, sijui, lakini ninaweza kufanya kitendo kibaya dakika sifuri. If you don't need to follow masharti yangu, go out. Foolish.
Calm down.
Yaani waifu, unasikia? Siku zote ukipata anyway, tuyache.
Hebu kaa kwanza. Hata sija. Hebu tulia.
Sawa, haina shida. Ni acha nikuache uende na zingatia kila nilichokupa. Wapuuzi kama hawa usije ukaruhusu kabisa hata siku moja. Zingatia, huyu ni mdogo wangu kabisa exactly, lakini kuna kitu kimejificha. Kama nilivyokuambia, siku tukiwa pamoja nitakueleza, usijali. Sawa? Okay.
Hawa kanga wana akili nyingi kweli, yani leo wamechoka. Gari yangu sasa imekuwa chafu kishenzi yani. Afu mkonga imekuwa chafu kishenzi yani. Kama sio bilionea. Baada ya sadaka hii najua.